Kuna maisha yaliyoibiwa, maisha yaliyogeuzwa, lakini kuna maisha yaliyofunikwa. Unaweza ukaishi maisha ukafikiri ndiyo mfumo wa maisha, kumbe sio mfumo wako wa maisha. Kila mtu ana mfumo wake wa maisha kutoka kwa Yesu au kutoka kwa Mungu. So asifiwe sana. Kila mtu ana mfumo wake wa maisha. Sasa hii mifumo ya maisha huwa inaibiwa, huwa inabadilishwa, huwa inafunikwa ili usipate maisha yako halisia. Na wanapoiba wanayatumia wao ili kujifanikisha, kujinufaisha katika maisha yao. Si wote ukaona wanafanikiwa mjini, mashambani, ukafikiri ni juhudi zao za maisha. Si wote wenye maduka makubwa mjini, wafanya biashara wakubwa wakubwa, ukafikiri ni elimu zao ama ujanja wa kuishi ama wanajua ujanja wa maisha mjini. Sio kweli. Kuna watu wanaibiwa maisha ili wao wanufaike, wao wawe matajiri, wao wafaidike. Na wanapoiba maisha yako wewe, lazima utake usitake, utaishi kwa maisha ambayo sio yako. Na watakatifu wengi makanisani wanaishi chini ya viwango vya maisha yao. Kabete yupo? Nani anatusomea hapo? Pita hapa, ukae hapa mbele. Yesu asifiwe sana. Kwa unapofundisha namna hii, jitathmini na wewe, usije ukafikiri hapo ndio umefika. Huenda usingekuwa hivyo kimaisha, ungekuwa juu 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 sana. Ndio hayo.